Mstaafu wa Uhuru Kenyatta kwa sababu ndiye wa hivi karibuni.
Aha.
Kwa hivyo inamaanisha yeyote ambaye amewahi kuhudumu kama rais atalipwa. Kuna kipindi cha muda ambayo
Yeyote aliyewahi kuhudumu, kama hii sheria ilipitishwa wakati wa Kibaki. Kibaki alipata, alipofariki nusu ya hizi vitu anapewa mama ule alikuwa anaitwa Mama Lucy. Mama Lucy alipofariki, basi zinapungua kwa watoto. Rais Moi pia zinafuata hivyo. Marais wote watakaokuja mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo mkimchagua rais ambaye ana miaka 35, anastaafu baada ya miaka 45, basi na anaishi miaka 600, tutakuwa tunamlipa.
Na haina kipindi cha kukomesha
Hakuna kipindi ati cha kukomesha. Tuangalie ni wakati upi anaweza nyang'anywa haya mafao.
mafao.
Jambo la kwanza ni iwapo yule rais aliondolewa afisini kwa njia ya impeachment. Iwapo tukimwondoa Ruto ama ule atakayekuja kwa impeachment, anapoteza hayo mafao. Pili, iwapo amevunja sheria na akafungwa kifungo kinachozidi miaka 3 bila fine. Kwa hivyo rais mstaafu akipigwa, akifungwa miaka 3 bila fine, atapoteza hiyo mali, aende Kamiti miaka 3, pesa zinaenda. Tatu, iwapo atashiriki katika siasa, siasa za vyama, actively involved. Na hii watu mnisikize, if he holds an office or actively engages in activities of any political party contrary to the provision of 6(1). Iwapo rais mstaafu atashiriki katika siasa, iwapo naibu wa rais mstaafu, iwapo prime minister mstaafu, iwapo ule speaker mstaafu, iwapo chief justice mstaafu ataingilia siasa, watapoteza zile mafao.
Hebu tuelewe hapo kujihusisha kwa aina gani? Labda kuendorse mtu ama kuwania kiti cha siasa ama
Kuwa wewe ndio chairman wa political party, wewe kwenda na kuvaa manguo za political party ukiimba na kusema sijui hii party, sijui hii party, wewe kushiriki kwa njia zozote.
Kwa njia yoyote ile ya kisiasa.
Lakini hapa ndio Wakenya sikiza, shtaka hilo atakayemnyang'anya huyu rais fedha sio rais ambaye ameketi, sio control of state house, sio minister for finance, sio mtu mwingine. Hapa ndio Wakenya nataka msikie. Kwa mfano sasa, kuna watu wanasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe bado ako Jubilee, hajatoka Jubilee. Yeye amesema kwamba kiongozi wake wa kisiasa ni Raila Odinga. Hizo ni siasa. Nani anaweza nyang'anya mafao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Sikiza kipengele cha 4 kinasema kwamba kipengele kile kinacho cha pili kile tulisema, sababu nimesikia leo asubuhi wanasiasa wakidanganya, 4(2 inasema kwamba where the National Assembly passes a resolution by 2/3 majority. Ule ambaye anasema kwamba huyu Rais Uhuru anafanya siasa atachukua mswada bungeni, wabunge watapitisha 2/3 majority, sio wale wanakaa 2/3 majority. Bunge lina 349, kwa hivyo itakuwa over 270 watapitisha ule mswada, wapige kura, waseme kwamba Uhuru Kenyatta ameingilia siasa, tumuondoe, tumnyang'anye haya mafao. Kwa hivyo watu wasidanganyane hapa wakisema kwamba State House inaweza mnyang'anya, nani inaweza mnyang'anya, nani anaweza mnyang'anya. Ni bunge la taifa. Ule mbunge wako ndiye ana nguvu ya kumnyang'anya huyu rais mstaafu mafao, sio mtu mwingine. Je, tunamlipa huyu mafao akifanya nini? Kazi yake kama rais mstaafu Ni gani?
Hebu shikilia hicho cha sita.
Kipengele cha 6.
Yeye mwenyewe kama rais, kuna mtazamaji mmoja ameuliza, yeye mwenyewe anaweza enda kotini akalalamika kwamba sipewi yale mafao, na anaenda mahakama gani?
Hivi leo akienda kwenye Constitutional Court, serikali italazimishwa kumlipa na arrears, sababu hii ni statute, hii ni sheria. Nimeambia Wakenya, hakuna mfanyikazi wa serikali katika taifa hili ana nguvu ya kunyima rais mstaafu haya mafao isipokuwa bunge.
Haya, twende kipengee cha sita.
Je, tunamlipa hizi hawa wapishi?
Basi hiyo ofisi afanyie nini?
Apikiwe vizuri ili afanye nini?
Haya.
Aoshewe meza vizuri kwa gharama yangu ili rais mstaafu afanye nini? Anasema kwamba yeye is supposed to play a consultative and advisory role to the government and the people of Kenya.
Eh? Yeye ndiye mshauri wa rais.
Rais yeye ni mshauri wa rais. Yeye ni mshauri wa masuala ya kitaifa, lazima aulizwe.
Eh?
Pana mchezo, halipi bure. Yeye anakuwa na masuala ya kuwa consulted na kupeana advisory kwa serikali. Kumbuka huyu jamaa amekuwa ni amiri jeshi wa taifa la Kenya miaka 10, anajua nani mkora, nani mwizi, nani pande ile. Huyu jamaa amekuwa in charge ya foreign relation, anaelewa. Kwa hivyo lazima aulizwe. Kwa hivyo watu wanapouliza wanamuona Kalonzo anatembea kama diplomat wa Kenya kwenda Juba, wanamuona rais mstaafu akienda mashughuli. Sheria inasema yeye anafanya ile tatu. Free sasa ndio sikiza. A retired president may be requested by the government to perform specific official function and shall be paid reasonable allowance in respect of such official functions.
Tulimwona South Africa juzi.
Serikali ya taifa ya Kenya inaweza mtafuta rais mstaafu impe jukumu fulani. Chukua ujumbe huu wa Rais Ruto kwa rais fulani. Chukua ushauri huu wa taifa la Kenya pale. Nenda kwenye mkutano fulani kuwakilisha taifa la Kenya, vile tulivyomuona Rais Uhuru Kenyatta kule South Africa.
Na mambo ya usalama pia.
Ni mambo ambayo sheria inamjukumisha. Kwa hivyo mtu asiseme rais mstaafu analipwa juu ya nini. Ulimuona Rais William Ruto pale Marekani alikutana na rais mstaafu Barack Obama. Sheria hii ni international, sio sheria ya Kenya. Bill Clinton mnaona wakihusishwa katika masuala ya Marekani. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta akiwa ndio rais aliye hai kwa wale marais wote, basi jukumu lake liko pale. Kwa hivyo haya ndiyo mambo na lazima alipwe. Tumalizie kwamba akifa, kipengele cha 7, rais akifa, upon the death of a serving president, upon the death of a serving president, rais aliye sasa akifariki, or a retired president who is in receipt or who is entitled to pension under this act, the surviving spouse shall be entitled to benefits amounting to 50% of such pension. Iwapo rais ambaye hakuna nguvu sahi akifariki, bibie ama mumewe atapata 50% ya haya mafao. Iwapo rais mstaafu ambaye anapata mafao akifariki, basi bibie ama bwanake anapata. Hiyo ndio sababu Mama Ngina Kenyatta analipwa kupitia kipengele cha 7. Bibi wa yule ni mama wa taifa, alikuwa mke wa rais wa kwanza wa taifa la Kenya, Jomo Kenyatta, analipwa. Watoto wake ambao wako chini ya miaka 18 watalipwa. Wakimaliza miaka 18 wale ni adults, hawatalipwa.
Na mwalimu, umetaja kitu ambacho wengi labda wanajiuliza, kwa sababu umetueleza rais mstaafu anaweza kujukumishwa na rais. Tumemwona rais akitumwa katika jumbe mbalimbali. Sasa hawa wake zake, watoto wake wanalipwa kwa sababu gani? Wafanyie nini taifa? Ama ni kwa sababu yule kiongozi alitumikia taifa?
Rais Uhuru Kenyatta akilipwa anaenda na bibi,
No, nadhani nasema tuseme kwa mfano kama rais mstaafu hayati Mwai Kibaki hayupo, Mama Lucy Kibaki hayupo. Sasa umetueleza mafao yanaenda kwa watoto,
watoto ikiwa wako chini ya miaka 18,
lakini si kwa sababu watatumikia taifa.
wao they are beneficiaries kwa sababu ni watoto. Jukumu la kulea watoto wa rais ni jukumu la taifa. Jukumu la kulea watoto wale mayatima wa rais na yule mjane ni jukumu la taifa. Watakapofika umri wa kuwa adults watajilea.
Aya, umetueleza kuhusu analipwa kwa sababu gani, umetueleza kuhusu afisi ile anaitumia kwa sababu gani.
Anaifanyia kazi gani?
Beki amesikia, lakini sheria haijasema itakuwa wapi ile afisi.
Aha.
Imesema
Nimesema kile kipengele hakimpi nani ana nguvu ya kuchagua upana imepewa wapi, iko ile tunaita ombwe, vacuum.
bado. Aya, ofisi imepewa.
Je, ni serikali ama nafikiri akina Mtata na mawakili wale wengine watakimbia mahakamani kuuliza nani ana jukumu, sababu wewe utamnunulia mtu nyumba hataki.
Naam.
Kwa mfano sasa hivi tuseme kuna ofisi ya pale, sababu masuala ni mawili. Wewe ukiwa rais una nguvu za kubadilisha State House mahali iko, useme mimi nataka State House yangu iende Kayole. Swala kosa serikali wangeniuliza kama waziri, wangeuliza mimi kama wakili, wangegazeti official government premises for retired presidents iko pale.
Naam. Na
Hawana hiyo gazettement.
ndio sababu swali lingine ambalo Beki aliuliza kama wanaweza kuamua kwamba ofisi ya rais itakuwa katika jengo ambalo ni la serikali, haijawekwa katika sheria kwamba inastahili kuwa hivyo.
Ndio nimeambia Beki, unajua Beki sasa ataanza kuniuliza.
Yeah. Amekuwa mwerevu.
Beki umekuwa mjanja lakini mwerevu mzuri, mwanafunzi mzuri. Serikali ingejukumishwa kufanya gazette notice na kusema rais mstaafu ofisi yake itakuwa hapa. State House imeratibishwa. Ukiangalia kwenye katiba, Nairobi City imewekwa kwenye katiba kwamba the seat of government itakuwa Nairobi, na imewekwa.
Naam.
Zile kaunti zote tuko nazo zimewekwa kwenye gazette notice ya kwamba kaunti ya Tharaka Nithi itakuwa mamlaka yake itakuwa mahali fulani. Kumbuka wakati Sonko alipokuwa impeached akasema kwamba atakwenda kufanyia kazi kule Mua, aliambiwa na koti kwamba the official seat ya Nairobi government ni City Hall.
Na swali lingine ambalo lilijitokeza tukijadiliana kuhusu swala hili, endapo yule rais mstaafu hayupo, mkewe labda hayupo, ile afisi itarejeshwa kwa serikali ama bado hilo pia ni pengo katika sheria?
Ndio nimesema kuna uzembevu wa wale walio bunge.
Naam. Naam.
Sasa hili swala limeibuka, lazima lifanyiwe, likuwe gazetted. Ile ni ofisi. Kama hakuna rais mstaafu, ni ofisi iko pale. Basi ile ofisi itangojea siku rais mstaafu atakapokuwa. Na pia huenda kukakua, na nimesema kwamba huenda kukakuwa marais wastaafu 10.
Naam.
Kwa mfano, kuna wakati Marekani kulikuwa marais wastaafu 4.
Naam.
Sasa ni mmoja.
Haya, swali lingine limejitokeza, najua hatutakuwa na muda mwingi kuchambua wale wengine wanaopewa mafao haya.
Aha. Aha.
Mmoja ameuliza, je, rais aliyestaafu akiamua kuwania kiti tena ataendelea kupata marupurupu? Ikanikumbusha kuhusu alipoondoka mamlakani kama makamu wa rais akawa rais. Rais wa sasa William Ruto alipewa mafao kama
Alilipwa lump sum mara moja.
makamu wa rais.
Alipewa 48 million pengine kama ama 35 million kama ule MP alilipwa ile kazi ya uwazi ya naibu wa rais. Baada ya miaka 6, sababu wale wanafanya sio wafanyikazi wale wanaitwa permanent and pensionable. Akimaliza analipwa lump sum, alafu anaanza kulipwa pension.
William Ruto analipwa pension ya kuwa naibu wa rais hadi sasa.
Hadi sasa.
Ule ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka analipwa pension ya kuwa makamu wa rais. Yule Moody Awori analipwa pension kama naibu wa rais. Yule prime minister, right prime minister Raila Odinga bado analipwa kama prime minister. Kwa hivyo hii ni kazi aliyoifanya, ameenda kazi nyingine. Ile kazi nyingine ni tofauti.
Wakenya simnipe kura niwe rais jameni.
Ndio nimekwambia wewe unaweza kuwa rais, umekuwa rais wa vyombo vya habari. Uliza kile kiti, ni kazi nzuri zaidi. Na watu 2027 tunataka watu karibu 500 wakiuliza ile kazi.
Haya, mmoja akasema mwananchi ataacha kubebeshwa mzigo lini? Kwa sababu mlipa ushuru ndiye analipa hizi gharama zote.
Nimekwambia ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwa hivyo ambia mbunge wako warudi bungeni waondoe, lakini hii ni standard practice worldwide.
Haya, mwingine anasema rais mstaafu anaweza tumia maskani yake kuwa ofisi ama ni ujanja?
Haijulikani, nimesema kuna shida. Ofisi ni gani? Ofisi ya serikali zote zimekuwa gazetted. Kwa hivyo kesho ule rafiki yangu ule Mwaura na watu wengine wale wamesikia leo, najua State House inaangalia, waende kwa government printer wa print official government residence ya ofisi ya rais mstaafu.
Mmoja akauliza ikiwa atapata mafao haya yote na asifanye kazi, tuseme hawasikizani, anastahili kuwa yeye ndiye mshauri wa serikali, lakini tuseme hawasikizani na yule rais aliye mamlaka.
Hulipwi kwa sababu ya kusikizana, unalipwa kwa kazi sheria imekupatia, nguvu imekupatia. Maelewano yale ni mambo ya siasa. Kazi ya serikali ni kazi ya serikali.
Aya, mmoja anasema hujambo dada Zubeda. Sijambo, mpe kongole mwalimu wetu waelewa sheria kwa maelezo na ufafanuzi kuntu.
Asante sana.
Mwalimu Lubakwa akiwa Kiambu.
Vipi watu wa Kiambu, mko wazima?
Mwingine anasema sasa Rais Ruto anabuni tume ya nini kama sheria iko bayana kuhusu malipo ya rais mstaafu? Ni Obwaka kutoka Kayole.
Nimefunza leo, wamesikiza kwamba hakuna sheria ya kubuni kile ambacho kimepeanwa na serikali. Kama ni kuandika watchman watatu, ni sheria imepeana. Kwa hivyo huo ni tunasema ni ubadhirifu wa fedha za serikali.
Mmoja hapa amesema endapo rais afanyi kitu kizuri atalipwa mafao na sawa na kiongozi ambaye labda alitumikia taifa vizuri. Sitaki kutaja majina.
Hulipwi kwa kazi uliyoitenda, unalipwa kwa sababu ulihudumu kama rais. Sikizeni, haulipwi kwa uzuri wako, haulipwi kwa ubaya wako, haulipwi kwa uzuri ama kunyimwa kwa ubaya wako. Unalipwa kwamba ulikuwa rais kwa miaka 5 ama kwa miaka 10.
Mmoja anasema mwalimu, sasa Kanze Dena analipwa na nani kisheria? Ni Gidi sheria, si sheria. Gidi Mogotio Baringo.
Nimesema ana rais mstaafu ana nguvu za kuandika secretaries wawili na wale. Kwa hivyo Kanze Dena, wewe unayeuliza swali ndio utakayemlipa.
Aya. Mwingine anasema Zubeda, Mungu aendelee kumpa Omari afya njema ili aendelee kutufunza sheria. Ni Adams kutoka Eldoret.
Adams, Adams, Adams. Nitakuwa Eldoret weekend katika kanisa moja kule Nandi Hills. Kwa hivyo Adams, nitakupitia.
Naam, asante mwalimu. Nadhani tutaandaa kipindi kingine, lakini umegusia wale wote ambao wanapewa mafao. Umetuambia makamu wa rais aliyestaafu, waziri mkuu aliyestaafu, mwanasheria mkuu aliyestaafu. Nani mwingine anapewa mafao?
Tuseme mafao, MC anapewa mafao, Member of Parliament anapewa mafao. Wale wafanyikazi wote wa siasa wanaoteuliwa baada ya kumaliza kile kipindi chao, kuna mafao wanayopewa. Kwa hivyo usije fikiri ni rais peke yake.
Naam.
Yeyote ambaye anafanya ile kazi